Nilitaka kufahamu ujenzi unaoendelea sasa hivi kwenye swala la skimu kwenye bonde la umwagiliaji kule, sababu mradi huu ni mradi muhimu sana pia, na Daktari Samia angetamani kuona wananchi hususan nyinyi wana Karatu mnanufaika na huu mradi, na zimetengwa pesa zaidi ya bilioni 38. Kwa hiyo huyo atafutwe tu aje hapa atupe maelezo mradi umefikia wapi. Baada ya maneno hayo, kuna mtu ana jambo ambalo alikuwa analiombea usiku ili apate majibu kwenye mkutano. Yupo? Haya, mpe microphone mama mwenye nguo. Mpatie mama huyo microphone. Ndio kazi imeanza hivyo.
Asante meza kuu. Mungu atakufanya rais ujae baba. Baada ya miaka ya Samia utafata nyuma. Asanteni jamani. Baba, mimi na mateso. Eti kuna mama mmoja amechukua nyumba, amechukua mume wangu, amechukua kila kitu, alafu ananinyanyasa. Kesi nimeenda nayo kila mahali, sio ni msaada wowote baba. Naomba unisaidie. Mimi nateseka na watoto watano na mimi ni mke wa ndoa. Ananifuata na ananiambia eti utapauka hapo kwa kuwa anapaka makeup. Hamna mtu asiyojua hii kesi baba. Mimi nanyanyasika. Mwanamke ameniandikia eti ana milioni 700 na huko anakopa mpaka mishikaki huko. Naomba uangalie hivi vitu alivyofojifoji baba. Hamna mahali ambapo sijaenda.
Haya, ngoja taratibu tu. Yeye kuna andiko moja kwenye Biblia. Kuna andiko moja kwenye Biblia linasema mtu mwenye nguvu. Alafu akiwa amechukua vitu vyako. Unajua andiko linasemaje? Inabidi wewe una nguvu zaidi, unaingia pale kwake, unamkamata, unamfunga, alafu unachukua mali zako. Sasa mama hapa ameingia kwenye nyumba yako, kakuchukulia mme
Ndiyo baba. Na nimeenda. Ndiyo baba. Anakula uchumi wa familia yangu tangu 2019 mpaka leo nateseka na watoto watano.
na baba yuko wapi?
Baba yuko naye. Nimeenda kumfumania baba, nilivyomfumania wakanipa.
Kwa hata baba anakuona sasa hivi na anaona la hatukuwa naye.
Sasa hivi anasema sifai, eti nimechoka.
Aya.
Alafu baba wananiweka ndani, nimeshakuwa ndani mara tatu, nikapelekwa na mahakamani. Hakimu akaniachia akaniambia nenda baraza la ardhi. Nilipoenda baraza la ardhi eti hukumu ilimetoka. Kesi imekaa hapo miaka miwili. Hukumu imetoka eti mimi natakiwa nimfidie mzee, nimfidie na yule mama. Nikapewa siku 25. Na hizo siku 25 eti niwafidie. Sijaona tena wakija kunishika, wana relax tu na maisha baba. Hebu niambie Tanzania imekuwaje jamani?
Kwa kweli hata mimi sielewi imekuwaje. Sasa hapa niko na nani? Niko na hivi nyinyi mna ya Mungu wala hii nchi bana hii. Sasa unapita hapa ili tufanyeje yani? Ili aonekane. Unaweza kukuta ndio baba mwenyewe huyu. Naomba jambo moja. Kuna ndugu zangu hapa kutoka Tanganyika Law Society Chapter Arusha. Hebu naomba ukae na dada yangu hapo, pitia nyaraka alizonazo, alafu utatushauri tufanye nini.
Kulia kesi baraza, nikawekewa stop order nisifike pale mpaka kesi ya msingi itakapoisha. Tukafanya ile kesi kwa miaka 4. Stop order nani, wakafuta kesi wale walionifungulia. Kwa hiyo baada ya kesi kufutwa kwa kuwa zuio lile lilisema nisifike mpaka kesi ya msingi itakapoisha. Kesi ya msingi imeisha. Nimefika pale nazuiwa kuingia ndani.
Kesi imeisha lini?
Mwaka jana mwezi wa 11.
Una nyaraka zako hapo?
Ninazo.
Naziomba hapo.
Nina jambo la pili.
Wewe ndio mwenye nyaraka? Ndugu Ndugu zangu, tumekuja na wanasheria wengi sana na wengine mmewaona hapa tangu mapema, na siku ya Jumatatu tutakuwa na mkutano Monduli. Tutaanza kukagua miradi, lakini mchana tutaenda kwenye kuwasikiza wananchi kwenye mkutano wa hadhara kama huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia pia wananchi wa Monduli, tutakuwa na mkutano wa hadhara, muwai mapema. Wakati mimi nakagua miradi, wanasheria wanatangulia moja kwa moja kwenye uwanja wa mkutano. Lengo ni kupata nafasi ya kuwasikiliza wananchi kwa wingi na mapema iwezekanavyo. Na ndio maana leo hapa tu Karatu wamesikilizwa na walikuwepo zaidi ya watu 350 ambao wameonwa na wanasheria wetu. Tutafanya hivyo pia Arusha DC, tutafanya hivyo pia Arumeru, tutafanya pia hivyo Arusha Jiji. Huu ndio mtindo wetu wa mkutano. Wakati mkuu wa mkoa anakagua miradi, wanasheria wanatatua kero na shida za wananchi. Yale yanayoshindikana ndio unakuja kwenye mkutano kama huu, tunapiga maneno. Umeshaleta dokumenti yako? Ah, okay. Zikague vizuri. Haukabidhi hapa, unaendelea, kesi inaendelea kusikilizwa hapa hapa. Anayefuata. Haya, kuna mzee ana kibandiko hapo.
Asante sana mkuu wa mkoa. Mimi kwa jina naitwa Twalibe Amiri Shoko, ni mkazi wa kijiji cha Kilima Moja, kata ya Rhotia, wilaya ya Karatu. Mimi nimenyanyasika sana. Kuna tajiri ameingia kwenye shamba langu, analima, anavuna. Kila nikihangaika hivi sipati mwelekeo. Nakala za mahakama zote ninazo hapa. Mahakama ilinipa ushindi mwaka 95, kesi namba 77 ya mwaka 95, ambayo ndiyo inanilinda mpaka sasa hivi, haijatenguliwa na mtu yoyote. Kwa maana hii nyaraka zangu zote ninazo, ninachotakiwa ni kukabidhiwa. Ndugu zangu hawa wako hapa hapa, wameitwa hapa kwa viongozi hapa waonyeshe nyaraka zao za kuwafanya waishi pale, hawakuonyesha, wameshindwa, na wako hapa hapa. Mkuu, nyaraka zangu ni hizi hapa, naomba nikukabidhi kama ikiwezekana. Ndio, asante, asante sana. Sinazo wewe, sinazo hizi, nimekuachia.
Hivi mnavyofanya hivyo unakuwa umetumia akili au wewe mzee mwenye kofia nani? Vua kwanza hiyo kofia. Unadhalilisha sana. Yaani huwezi kuwa na hiyo kofia afu unafanya mambo ya ajabu hivyo. Mzee, ndugu zako wako hapa?
Hao wengine wapo waitwe.
Waite, awe wataje tu, kaa hapo hapo.
Wanaitwa jina John Long na
Wewe tutamalizana hapa hapa, umri wako sio kwenda na jambo nyumbani.
Albini.
Wanaitwa nani anaitwa?
Anaitwa John Long. Mwingine anaitwa Albini Salmon. Wako wawili.
Awaite, yaani wewe ndio unayewaita ili tuwasikie waje.
John Long, njoni hapa kwa mkuu wa mkoa hapa mbele. Uje na vielelezo vyako. Mimi vya kwangu ninavyo. Uje na dokumenti zako zote.
Haya mzee, wakati tunawasubiri mwanasheria wenzako wako wapi? Mwanasheria wenzako wako wapi? Mlivyokaa hivyo inakuwa tabu. Na? Nataka mkae sehemu si tuwaweke viti vyenu viko wapi? Vichukueni viti mje mkae kwa hapa. Ili mnasoma hapo hukumu, mnatusomea na sisi.
Jamani, nimepewa taarifa hapa, kumbe tuko live kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Tunawashukuru wanahabari pia. Sisi tunajua yanayotendeka hapa, kuna watu Monduli watajifunza, kuna watu watajifunza kwenye wilaya zingine, kwa hiyo inakuwa ni faida pia kwa wananchi. Na wengi mnapata haki zenu mapema, wengine mnapata hata kabla hatujawatembelea. Mzee, ndugu zako wamekuja?
Anaitwa na mwanasheria, maana alikuwa pale, walikuwa na mwanasheria pale.
Aya, sogea hapo, wape dokumenti yako hapa. Walikuwa na mwanasheria? Aya, mkamate atuletee ndugu zako. Aya, mama yangu hapa alikuwa na bango pale. Sasa nyie mkifanya hivyo mtazidiwa, mtazidi kusogea, mwisho wa siku mta. Aya, mama karibu.
Mheshimiwa, pole na safari ndefu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.